Siku saba baada ya mjumbe wa zamani wa kamati kuu Chadema Mchungaji Peter Msigwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa chama hicho Amos Makalla amesema kwamba wapo wanasiasa wengine watakaohamia chama hicho tawala. Juni 30, 2024, Mchungaji Msigwa ambaye ni mwenyekiti wa zamani kanda ya Nyasa alijiunga na CCM na kupokelewa katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kilichofanyika Ikulu Dar es Salaam kikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Akihutubia wanachama na viongozi wa CCM mkoani Dar es Salaam katika kikao cha ndani kilichofanyika jijini Dar es Salaam, Makalla amewataka wana CCM kujiandaa na bomu jingine, akiwa na maana ya kuwapokea wageni kutoka vyama vya upinzani watakaojiunga na chama hicho tawala tena. Bado wanapiga bomu mchwari, amesema wanaleta watu wengi, watu wakae mkao wa kula, wapo ambao watakaokuja ndani ya chama hicho. Makalla alisema hayo huku baada ya kusema hayo alishangiliwa kwa kupigwa makofi na wanachama wa chama hicho. Amesema Msigwa alikuwa kigogo mzito ndani ya Chadema akihudumu nafasi mbalimbali za ujumbe wa kamati kuu na uwenyekiti wa kanda ya Nyasa inayojumuisha mikoa ya Mbeya, Songwe, Rukwa, Iringa na Njombe, lakini ameamua kujiunga na CCM. Makalla amesema kuanzia siku ya Jumapili, yani Julai 7 kesho, makada wapya CCM Upendo Penenza na Mchungaji Msigwa wataonekana majukwani kueleza sababu ya kuhama Chadema. Licha ya kwamba Makalla hajaweza wazi kuweka, lakini taarifa za uhakika ambazo vyombo vya habari kutokea vyanzo vimenasa, baadhi ya wabunge 19 maarufu COVID-19 watajiunga na CCM. Tayari umekwisha kuanza maandalizi ya kuweka sawa majimbo ambayo watawania ubunge katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025. Kwa mujibu wa chanzo zinasema hivyo.